Hii teaching ya leo ni story. Rambo, nilikwambia teaching ya leo inaenda kuongelea zile za BC, 49 BC. Sawa?
Yeah, man.
Nataka kuongelea mtu anaitwa Julius Caesar. Sawa? Unasikiaga kuna pale Yesu aliendaga kwa kanisa, watu wakamkuja wakamuuliza, "Wewe Saja, tunafaa kulipaga hizi tax kweli?" Akachukua coin. Akawauliza, hii coin imechorwa nani? Wakasema Kaisari. Yesu akawaambia, patieni Kaisari haki yake na mimi haki yangu, sawa? Sasa huyo Kaisari nataka tuongelee, huyo watu wanamuita Kaisari. Huyo jamaa aitagwa Julius Caesar. Kitu nataka kumuongelea about him inaitwa the Rubicon River. Ndio nataka tu discuss leo. Ndio tuilete kwa context ya show. Iko hivi. Huyu jamaa anaitwa Julius Caesar, ama tumuite tu Julius. Ndio muelewane, tuelewane. Julius Caesar. Sisi ni wa Kenya. Kitambo, I think around kama 48 BC, alikuwaga ni consul wa Rome. Si mnajua the Roman Empire? Si ndio? Sasa na alikuwa ni soja. Akiwa soja hivyo, wase wakajichocha. My enemy, actually watu walikuwa mabeste zake, unasikia hizo story Rambo?
Nasikia.
Mabeste zake wakajichocha. Mmoja alikuwa anaitwa Pompey. Kwanza huyo Pompey alikuwa ameoa daughter wa Caesar. Sawa? Ndio wa create ubeste pamoja. Sawa? After kufanya hivyo, Caesar akakuwa ndio kama mtu mwenye ana run parliament, ni kama ndo speaker wa parliament. Unaona kuna senate. Sasa yeye ndio ana running parliament, unaona? Lakini bado ni soja. Sasa wakina Pompey wakaanza kusikia madhongo na Caesar. Wakaenda wakachocha senate ikamtoa.
Wera.
Wakamchuja, wakamwambia wewe rudi kwa raia wa kawaida. Na si yeye ni soja. Akaona the only way mimi nitaweza kupambana nao wasee ni mimi ni soja. Nirudi kwa field nikafight. Unaona? Akatoka Rome akaenda pale panaitwa Gaul. Sawa? Sasa hii currently ni huko Italy. Sawa? Akaenda pale panaitwa Gaul kufight. Akiwa huko walikuwa na fiata madwa. Juu alikuwa na masoja kidogo sana. Alikuwa anapiga na msee alikuwa na army times 3 yake. Kama yeye alikuwa na masoja ngiriso moja, huyo msee mwingine alikuwa na masoja 300K. Sawa? So kabisa walikuwa sure Caesar ameenda kumadwa.
Kumadu.
Kidogo akashinda huko Gaul, akavuruga hiyo mbogi akamada kila msee. Akashinda. Sasa kushinda wale wasee, senate ikakaa chini, wakaambia na roho safi tu msee arudi huko. Huyu msee asirudi Rome. Tumdeclare yeye ni rebel. Sawa? Tumnyang'anyeni powers zote. Yeye sio wetu. Sawa? So Caesar akiwa huko Gaul akatumia message akaambiwa, Buda, gava imekudisown. Na ametopigania gava. Tumekudisown, wewe sio wetu. Na usikamu huku. Ukikamu huku under one condition. Kuja usurrender. Ama soja warudi wakuwe ni civilians na wewe ukuwe ni raia. Unaona, hatuna kumada but hutawahi kuwa na any power kwa politics. Sawa? Hizo ndio options zako. Caesar akasikizia, akaona okay, gava imeniruka. Wameamua kaenda hivyo. Akaambia masoja wake, mnajua iko aje? Twendeni hiyo Rome. Na tukienda huko sisi ndio government. Sawa? Tukienda huko sisi ndio Akachocha mbogi yake akawaambia ndo walipa na doo yangu.
Government.
Si government akataka kuwalipa. Haina ngori. Mimi niko na madoo zangu. Akaanza kuwalipa na doo zake na akavuka nao from Gaul. Wakaishia sasa, wakafika pahali kuna river. Wakivuka hiyo river wanaingia Rome. Na wakikanyaga hiyo Rome tu hivi ujue ni wao wamedeclare. Ni sasa ni yao na gava. Automatically it becomes a civil war. Sasa wakakuja mpaka kwa river inaitwa the Rubicon River. Ukivuka hiyo river from Gaul umeingia Rome. Sawa? Wakasimama hapo na masoja wake. Wakauliza na majamaa, tuvuke hii river ama tukae huku Gaul? Ai, Caesar akakaa akawaangalia. Alikuwa na general ule sasa mwenye alikuwa ni kama second in command wake. Alikuwa anaitwa Mark Antony. Sawa? Mark Antony akamchocha akamwambia, mzae tuishie. Si umetutoa huku hivi? Wewe tuzi? Caesar akawaambia the cast has been cast, the die has been cast. Tuvukeni. Wakavuka wakaingia Rome. Sawa? Sema vita bro.
Vita.
Walichachishiana. Sasa Pompey ndo alikuwa na lead hiyo army ingine ya gava. Sawa? Caesar aliwamada wote. Sawa?
Wote.
Aliwavuruga. Okay, Pompey aliuliwa Egypt.
Story yake ni tofauti.
Mm.
Alienda Egypt vile Caesar alikuwa amewavuruga kwa battlefield, alikimbia Egypt kuomba msaada. Kufika Egypt akamadwa. Sawa? Different story. Turudi kwa Caesar na pombe. Caesar aliconquer.
Akashinda.
Sawa? Akatake over Rome.
Mm.
Okay? Akaambia sasa mimi ndio government from today.
Mm.
Senate imevunjwa.
Mm.
Yeye ndio kuze?
Kuzee.
Mimi ndio dictator huku. Mimi ndio kuamua. Na masoja wake wakalipwa nini? To date. Okay, Caesar alikuwa na ma miss mingi, but alikuwa na vitu mingi poa. For example, calendar. Hii tu calendar tunatumianga January, February, March.
Mm. Mm.
Unaona July. July ni jina Julius Caesar. Ndio maana iliitwa ya July in honor of Julius Caesar.
Mm. Mm.
Unaona? Yeye ndo alipanga kalenda ya dunia. Hii tunatumiaga itakuwa the Gregorian calendar. Ni yeye aliipanga.
Yeah.
Eh.
Mhm.
Yaani alitengeneza modern era ya Rome. Rome ikakuwa sasa ni empire big kabisa, unaelewa?
Mhm.
So the reason as to why nimetaka kuongelea hiyo story yake ni hapo kwa hiyo Rubicon River. Vile alifika hapo, huyu mzee alikuwa ameconquer Gaul, kumbuka.
Eh.
Angetaka angekaa huko Gaul. Akona kila kitu, ni country mzima amewin. Anaweza kuwa president huko, arun vitu vile anataka, lakini aliambia I need greater heights.
Mm. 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 Mm.
Staying, mimi nikikuja huko idea yangu ilikuwa kurudi Rome.
Mm.
Nikakuwe president huko.
Mm.
Unaona? Na vile alifika kwa hiyo river alikuwa na options. Akauliza nao wasee, tuvuke hii river tusivuke?
Mm.
Uoga ingewanyima lakini wakaamua sisi sio waoga.
Kuvuka. Twende.
Uoga haitatunyima kupita pale tunaenda. Na wakavuka, wakaenda wakaconquer, si ndio?
Mm. Mm.
So in life kuna watu wako hapo sahii kwa hiyo river. Unaelewa? Kuna mtu unaogopa kufanya kitu, una feel I want to do this lakini unaogopa. Unajiambia na nikifail already si niko poa. Si niko na kajob hapa kananipatia do.
Mm.
Unataka kufungua biashara unajiambia ai na nikifungua ianguke. Unaelewa?
Mm.
Number one, kuna vitu watu wanafaa kutake from those stories. Caesar alikuwa na best anaitwa Mark Antony. Okay? Alikuwa ni a trusted friend. Alikuwa anamsaidia na advice.
Mm. Mm.
In life you need such a person.
Mm.
Kuna mtu akukwambiaga ukweli. Buda, hapa tunaweza, hapa hatuwezi. Unaona? That is number one. Number two, unaneed mtu akukuchocha. Unaneed mbogi ya kukusupport. Juu mbogi ya Caesar ingemruka, ingemwambia buda sisi hatuendi huko Rome, tuko sawa na huko Gaul. Hange achieve kitu yote, si ndio?
Kweli.
Kwa hivyo kuwe na mbogi ina kusupport in your endeavors, what you want to do.
Mm.
Number three, wewe mwenyewe trust in yourself. Sawa? Caesar kujiambia nitavuka hii river ni kujiamini. Si ndio? Wewe right now unafikiria kufungua biashara, unafikiria kurudi shule, ama hata kuoa ama kuolewa, but unaogopaga kitu hujui hapo mbele kutaendaje. Sasa wewe uko kwa hiyo river ya Rubicon. Decide to cross that river now. Sawa? Hiyo kitu imekunyima kufanya kitu kwa kufanya 2021, usivuke nao 2022. Iambie ni sawa, ulininyima kuachieve 2021, but nimekuacha 2021. Nikivuka to next year, I am starting my business, I am going back to school, I am starting a relationship. Sawa? Move fire. Situfikishe hapo leo ama mtaka tuendelee?
Ko sawa.
Move fire. Big up yourself to the.